Shalom, shalom, mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu tena, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, asiyebadilika, maana alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo. Mtoto wa Mungu, ninakualika kwa moyo mnyenyekevu, kwa neema ambayo Mungu ametuwezesha kuiona siku ya leo na kuifikia saa hii, mimi na wewe tungali hai. Maana sio ujanja tungeweza kutumia, sio elimu, wala sio cheo, wala sio fedha ningeweza kutumia, wala wewe kuitumia, ili tuweze kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii tungali hai. Ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu zinazodumu, ni kwa rehema ya Mwenyezi Mungu. Maana tumepewa taarifa, tumejua wengine, tumesikia ndugu wa rafiki au wafanyakazi wenzetu, wajirani wema, wafanyakazi, familia ambao wamepoteza maisha, wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Nijiulize, mimi na wewe tumetoa nini tuweze kuiona siku ya leo? Tumetoa nini? Tumefanya nini ili tuweze kuifikia saa hii tungali hai? Na ndio maana mtoto wa Mungu, ninakualika kwa moyo mnyenyekevu, twende mbele za Mwenyezi Mungu, tumwambie unastahili pokea shukurani. Kwako tunaona Bwana kisima cha utiririko kikitiririka ndani ya mioyo yetu, kisima cha uzima. Tumwambie Mungu, wewe peke yako ndio Mungu wetu, ndio mlinzi wetu, ndio msaada wetu. Karibuni mtoto wa Mungu, tumwambie Mungu aende kwa pamoja nasi, tumwambie unastahili upokea shukurani. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tumeungana tuweze kulitukuza jina lako liyo juu ya majina yote, maana tumeelewa kabisa kulala kuamuka ni kwa neema tu, hamuna ujanja wote tungeweza kutumia, ila ni kwa fadhili zako, ni kwa rehema zako, na ndio maana tunalitukuza jina lako. Wewe peke yako ndiyo Mungu, hakuna Mungu aliwahi kuwepo kabla ya wewe, hakuna Mungu alipo, hakuna Mungu atakapokuwepo, maana wewe peke yako ndiyo Mungu. Unatukuka Baba, uinuliwe Mungu wetu, nasi tushuke, uongezeke nasi tupungue, maana wewe umethibitisha ulimwengu juu ya bahari na ulimwengu ukakuwepo. Ulithibitisha pumuzi ndani ya binadamu na binadamu akapumua. Bwana, umetanda anga zikaonekana. Wewe peke yako ni mtakatifu Bwana. Tunaungana na maserafi na makerubi, tulitukuze jina lako kwa muda huyu ambao umetupa, kwa muda huyu ambao umetupa Baba, tunakutukuza, maana wengi wamekuwa marehemu, wengi wamebadilisha majina kuitwa marehemu. Baba, mimi na msikilizaji wangu tumetoa nini? Hatukuwa bora zaidi, sio kwamba tulikuwa watakatifu kuwazidi wengine, lakini tunaelewa ni kwa rehema zako, ni kwa upendo wako, ni kwa upendo wako Bwana, ni kwa fadhili zako zinazodumu, na ndio maana tunalitukuza jina lako. Asante Mungu. Basi wakati tunaobakiza kuisha pa ugeneni, tunaomba tuongoze katika kanuni yako, na ndio maana katika muda na saa hii Bwana, kabla ya kuendelea katika huduma hii au ibada hii ya maombi, mimi pamoja na msikilizaji wangu tukubalie tunyenyekee chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo, tukiomba rehema uweze kutuosha na kututakasa. Turehemu, ututakase, utuhurumie. Bwana, ninauleta kwanza moyo wangu binafsi. Unanifahamu vyema Bwana, unafahamu kulala kwangu na kuamka kwangu, kukaa kwangu na kusimama kwangu. Unajua huduma uliyoweka ndani yangu Bwana Yesu. Unajua kuongea kwangu na kunyamanza kwangu. Unajua kunena kwangu na kuwa kimya. Unanifahamu Baba, unafahamu mawazo yangu, maana unanifahamu kuzidi ninavyojifahamu mimi. Unafahamu fikiria zangu zote, unafahamu mtazamo wangu Bwana. Basi upeleleze moyo wangu, moyo wangu uko mbele zako Bwana. Natamani nikuje mbele zako bila lawama lolote, na ndipo Baba Nitaleta mahitaji ya watoto wako, mtoto wako wa kiume na kike. Nifinyange, nikanyage. Naomba moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu. Naomba unifue kwa matone ya damu yako Bwana Yesu. Ninakisogelea kijito cha utakaso. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu, maana shetani asipate neno lolote ya kunishitaki, ila niweze kupata kumshitaki kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Na ndio maana ninasema asante kwa damu yako ya thamani. Asante Bwana kwa kunipa kibali kamili. Basi naomba nimwagie Roho Mtakatifu, nijaze Roho wako bila kipimo kuanzia muda na saa hii Bwana. Na ndio maana nina neno moja nitazidi kuomba. Bwana Yesu, ninaomba wakati ninaobakiza hapa ugeneni, usikubali dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Enda kunifundisha kushika njia zako, kushika sheria yako. Asante Bwana Yesu. Nikubali katika muda na saa hii nimlete msikilizaji wangu Bwana kutoka pande nne za dunia, ambao amesikia ujumbe ameungana nami, lakini katika muda na saa hii Bwana anaona kwamba astahili kuja mbele zako, maana amelemewa, anahitaji Bwana, anasogelea kiti cha rehema, anasogelea kiti cha anahitaji kufanya toba na msamaha, na ndio maana anasogelea kiti cha rehema. Ameamuru, maana amechoka, ameona uovu ukiandamana naye, ameona uovu mkimkosesha amani katika mawazo yake, katika fikiria zake, katika kazi anayoifanya Bwana, kwa sababu mawazo ya uovu. Na ndio maana leo ameamuru, anakusihi Bwana Yesu, anahitaji mrehemu. Wewe ambao ni sadaka uondoayo dhambi, wewe ambao umejitoa kwa ajili yetu, wewe ambaye umekuja kuondoa ili kuangamiza dhambi, Bwana ukamrehemu, Bwana ukamwombie moyo mpya. Ondoa moyo ambayo ulikuwa moyo wa uasi, moyo uliokuwa moyo wa kukuasi Bwana, ukaweke moyo mpya, maana amekubali ukufuata, maana amekubali kuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ameona kwamba wewe ndio njia ya ukweli Bwana Yesu. Naomba katika muda na saa hii basi ondoa ile moyo wake uliokuwa kama jiwe, thibitisha ndani yake moyo mpya, moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu, moyo wa kutii sheria yako Bwana Yesu, na ukafute jina lake ndani ya kitabu cha mauti, ndani ya kitabu cha hukumu, ukaliweke katika kitabu cha uzima kuanzia sasa Bwana, kuanzia muda huyu Bwana, ili utukufu na heshima vikurudilie Mwenyezi Mungu. Asante Bwana Yesu, asante Mwokozi, asante kwa unatosha. Ndiyo maana e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, tazama niko mbele zako, sio kwa ajili nionekane mimi, wala sio kwa ajili ya mazoezi Baba, ni kwa ajili uonekane katika neno lako, ni kwa ajili ya kutimiza huduma uliyoweka ndani yangu, ili wewe ukainuliwe nami nishuke, uongezeke nami nipungue. Na ndio maana Bwana Yesu, naomba nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako Bwana, tanda neema juu yangu, achilia mwangaza na wingu vinifunike, malaika wako azunguruke maeneo haya na maeneo ya msikilizaji wangu. Achilia Roho Mtakatifu akakuwe muratibu wa kipindi hiki. Nyunyuzia midomo yangu Bwana Yesu, ili niweze kunena kama vile umekusudia ninene leo. Neno lako nisiongeze wala nisipunguze. Naomba nitumie mimi nikuwe chombo tu, lakini ukafanye huduma yako. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme. Na ndio maana muda na saa hii Bwana namleta msikilizaji wangu, ninaomba fungua moyo wake ili ujumbe wa leo Bwana ukaweze kukaa ndani yake, ukaweze kuzaa matunda ndani yake, na tena matunda ya kudumu. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire, asante uko mahali hapa, asante Roho Mtakatifu, maana uko mahali hapa, uko Bwana, uko weze kuhudumia mtoto wako wa kiume na kike. Na ndio maana muda na saa hii, maana Roho wa Mungu ukiwa mahali hapa, shetani anatoweka. Na ndio maana Ibilisi kanisikie muda na saa hii, na utawala wako wote, maana hauna mamlaka ya kuweza kuizuru huduma hii wala kumzuru msikilizaji wangu, maana kila mbinu zimefungwa kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Risika rabasaka, risika rabasaka, ribarika rabasika. Asante Bwana Yesu, ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, maana Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo asiyobadilika, ambaye ameweza tena kunipa kibali ili katika siku ya leo tuweze kuzungumza mawili matatu katika ujumbe wa siku hii. Mtoto wa Mungu, ujumbe mkubwa wa siku ya leo, nami ni kabla ya kuweza kuleta ujumbe huu, basi nichukue nafasi ya kuweza kuwashukuru au kumshukuru kila mmoja. Kaka na dada, nyinyi ambao mnajitoa na kuniombea au kuombea watumishi wa Mungu. Kila mara ninasema, mkiona kwamba huduma hii inaendelea ni kwa sababu ya maombi yenu. Maana ninahitaji maombi yenu. Niombee usiku na mchana. Ikiwa unabarikiwa kupitia ujumbe huu, unakuletea faraja, unakufariji, endelea kuniombea. Unamuona Mungu kupitia ujumbe huu, huduma hii, endelea kuniombea. Endelea kuombea watumishi wa Mungu wote tunaoungana, wala lakini siyo hata watumishi wengine wote wanahitaji maombi. Mimi ninaelewa maombi yenu ni muhimu. Ninawashukuru sana wale wanaoniambia wazi kwa wazi kama wananiombea, wanatuombea, wanajitabisha, wanajiachilia, wanafunga siku kadhalika, wiki kadhalika, wakiwa mbele za Mwenyezi Mungu na kutuombea ili Mungu aende kutupaka mafuta, ili Mwenyezi Mungu aende kutukabidhi maneno yake tunaweza kusema, aende kutuibia siri iliyofichika. Basi mtoto wa Mungu, ninasema asante. Kweli ninajua Ibilisi anapinga, maana usiku na mchana hafurahi kama tuko tunafanya huduma. Maana naona kwamba tunapofanya huduma, maana naona milango inafunguka, minyororo aliyowafunga anaona kwamba anaendelea kufunguliwa, na ndio maana hata kuwa na furaha tena, watu wakiendelea kubadilika, watu wakiendelea kufahamu njia elekea mbinguni, na Ibilisi ataweza kufurahia. Na ndio maana ataendelea kutupinga, atapinga kila mtumishi wa Mungu yule yote ambaye anajitoa kweli, kwa kutangaza habari njema kutoka moyoni, ukubali Roho Mtakatifu kumuongoza, hakika shetani ataendelea kumfutafuta. Lakini kwa maombi yenu habari njema itaenda kuhubiriwa na mkono wa Bwana utaenda kuonekana, na wanaosimama, hata madui wakiungana, hata shetani akiungana na malaika zake, lakini wataenda kushindwa. Maana kwa kuwa yule aliyo ndani yenu, nyinyi mnaotuombea, yule aliye ndani yetu ana nguvu kuliko yule aliyo katika ulimwenguni. Haleluya! Ndiyo maana mtoto wa Mungu, lakini usisahau kwamba na sisi tunawaombea nyinyi, na mnaozidi kutuombea tunazidi kuwaombea. Mungu aende kuwabariki, Mungu akupe afya, Mungu akulinde unapotoka, unapoingia, Mungu alinde uzao wa tumbo lako, Mungu abariki kazi ya mikono yako, Mungu akupe maisha marefu, Mungu tena na kuongoza katika njia zake, ili na siku moja ufurahie utukufu wa mbinguni. Amina. Na sisahabu tena wale wanaotunga mkono kwa sababu ya kuitangaza habari njema. Tunapelekea kuitangaza habari njema. Yule ambaye aliwahi utuunga mkono, yule Roho wa Mungu alishaongea naye kwamba kuweza utusaidia, kama kwa sababu kila siku ninasema kabla ya kufanya lolote, kabla ya kuniunga mkono, omba kwanza, mshirikishe Roho wa Mungu ili baadaye usije ukanungunika, kwa nini nimefanya hili? Maana itakuwa ni bure, msaada wako utakuwa bure. Mimi ninaotamani, ninatamani uelewe unalolifanya, ili ikuwe zawadi mbele za Mwenyezi Mungu, ikaonekane ikuwe kama sadaka ya thamani inayomoga mbele za Mwenyezi Mungu kama ubani. Lakini kama hujaelewa unachokifanya, ni bora uache, ni bora uache, ili baadaye usije ukalia ukasema, mbona nilitoa, mbona nilisaidia, mbona nimesaidia kanisa, mbona nimesaidia watumishi wa Mungu, lakini muda na saa hii niko naangaikia ndani ya moto, niko nateseka ndani ya moto.
Elewa kwanza unaolifanya na unaolifanya, na ungane tena kujitenga na uovu, kuacha uovu, na ndipo na msaada wako utatamanika, utaonekana kuangaza mbele za Mwenyezi Mungu, na Mungu atakubariki. Basi akubariki wewe ulioweza utunga mkono wale ambao wataendelea tena kuungana, maana peke yangu siweze. Mimi na wewe tunahitajika kuweza kuitangaza habari njema au kuisambaza katika ulimwenguni wote. Wewe na mimi tunahitajika, maana mimi peke yangu siwezi. Na ndio maana ninasema wewe ambao unajitoa, unawasaidia wanaoitangaza habari njema, unaunga mkono waendelee kusonga mbele. Naomba Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki. Mungu akujalie neema, Mungu akupe afya, Mungu akupe maisha marefu, Mungu akuongezee unapotoa, Mungu akujalie tena, Mungu akupe kushinda uovu, Mungu akubariki unapokanyaga, Mungu abariki uzao wa tumbo lako, Mungu abariki kazi ya mikono yako. Mungu aende kwa pamoja na wewe na kupe kushinda, na siku moja uvikwe taji ya ushindi. Haleluya! Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Basi na muda na saa hii tunaenda kwa ujumbe wa siku ya leo. Ujumbe wa siku ya leo unaotuitia tena kuweza kusambaza habari njema, kusaidiana, ili ukimsaidia mwenzako, ndugu yako, jirani yako, ukiona kama anaelekea kuanguka, msaidie. Na ndio maana kila mara ninasema toa, wasaidie, waambie habari ya Yesu angara naishi. Baadaye sija akalia akasema wewe hakuwa rafiki wa ukweli. Waambie kama Yesu anaishi, waambie kama Yesu anatawala, waambie kama Yesu jamani yupo na kazi zake. Karibuni basi mtoto wa Mungu, ni ukaribishe kwa moyo mnyenyekevu katika neno la Mungu inayotoka katika kitabu cha Yakobo. Kitabu cha Yakobo sura ya 5. Nitasoma mstari wa 19 hadi mstari wa 20. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, mmoja wenu akipotoka kuhusu ukweli na mwingine akamrudisha, fahamuni kwamba huyo anayemrudisha mwenye dhambi kutoka njia yake ya upotovu ataiokoa roho yake kutoka kifo, na dhambi nyingi zitaondolewa. Amen. Ninarudilia tena, ndugu zangu, mmoja wenu akipotoka kuhusu ukweli na mwingine akamrudisha, fahamuni kwamba huyo anayemrudisha mwenye dhambi kutoka njia yake ya upotovu ataiokoa roho yake kutoka kifo, na dhambi nyingi zitaondolewa. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu liko wazi kabisa, sina mengi ya kusema, lakini nataka uelewe ukatambua kwamba mimi na wewe tunaitiwa kusaidiana, ili tuwe tukisaidiana, tuombeaniane, tushauriane, ili sisi wote twende mbinguni. Maana Mungu anafurahi sana mwenye dhambi anapoacha dhambi zake na kumfuata na kufuata njia za Mwenyezi Mungu. Kuna wengine ambao wanahitaji wa kuwashika mkono, maana kuna mwingine amefungwa. Maana nikikuwa nimefungwa, ninahitaji wa kunifungua, ninahitaji wa kunipa ushauri, ninahitaji wa kunishauria, kuja kunifungua na kuniambia kwamba Yesu anakuhitaji. Yesu amekufa kwa ajili ya wewe. Yesu amejitoa kwa ajili ya wewe. Maana acha kuendelea kulia, acha kuendelea kuishi katika maisha ya hayo. Maana kuna ambao wanabakia, mnawaona wanajiuza, ni makahaba, lakini mnaogopa kuambia habari njema. Unamjua ni mwizi, unaogopa kumwambia njoo, Kristo atakusaidia. Maana ye inawezekana kwa sababu shetani ni mpumbafu, hajifahamu tena, anaona nayo yafanya kama ni mazuri. Yule ambao unaona barabarani anarewa, anajikojorea, Anajikojolea, anaanza kutukanana, anaanza kusema maneno ya ajabu. Mara ngapi unamtolea ushauri? Mara ngapi unamsogelea wakati bado ajarewa, wakati bado ajaanza kutapika, ajaanza kujikojolea, ajaanza kusema maneno machafu? Mara ngapi unamsogelea na kuanza kumshauria na kumpeleka polepole? Paulo ni alisema kwamba alikuwa na kwenye alifanya kila aina ili afutafute jinsi ya kuwarudisha wengi kwa Kristo. Wewe uko unafanya nini? Haleluya. Wewe uko unafanya nini? Mimi na wewe tuko tunafanya nini ili ndugu zetu wadada na wakaka wamtambue Kristo, wajue kwamba maana mzigo wanaoona kama ni mkubwa, mzigo wanaoona kwamba umewalemea, kwamba siyo wenyewe wanapaswa kuubeba. Maana Yesu alikubali kubeba mzigo wa dhambi, alikubali kubeba mzigo wa dhambi. Maana kuna ambao anaona kwamba hata siwezi nikapata msamaha tena, maana nimeua. Unamjua ni mchawi, nimeua. Anaona kwamba hawezi akasogelea tena, lakini inawezekana ni mshirikina unanisikia. Maana Yesu ukikubali kumpokea, ukikubali kuweka agano naye, ukikubali kumwambia nimeamuru kuachana na ushirikina, nimeamuru kuachana na uzinzi, nimeamuru kuachana na kutoa mimba tena, Yesu atafuta yale yote ambayo umeyatenda, hakika hatarudia kuyakumbuka tena. Yesu atakuweka kiumbe kipya, atakuumbia moyo mpya, atakupa moyo unaoangaza, moyo mweupe, moyo unaofanana na moyo wake. Haleluya! Sijui kama wewe unaelewa, mtoto wa Mungu. Na ndio maana tunaambiwa kwamba yule atakaposaidia mwingine kumtoa katika njia ya upotofu, maana ameiacha njia ya ukweli, ameacha njia ya ukweli akaingia katika upotofu, upotofu kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya ukata, ya kuchoka kuvumilia. Kuna ambaye anasema nimevumilia muda mrefu, lakini siwezi kuvumilia tena, siwezi kuvumilia tena. Ibilisi ni mpumbafu. Yeye afurahie, ndugu zangu, twende mbinguni. Yeye afurahie mtoto wa Mungu aende mbinguni hata mmoja. Na ndio maana anatupinga, anapiganana, anaangalia. Na tena sio kwamba wale makaba, wale wanaosema ni makaba, wale ambao tunasema wale ni wazinzi, au mnasema ni wizi, wao mnasema ni wenye dhambi. Nasema wale watu watangulia na watangulia kuingia katika ufalme wa mbinguni. Maana kiacha na acha, akiacha na acha, akimfuata Yesu anamfuata. Lakini ndio maana wewe ambaye umemfahamu Kristo, Kristo anaishi ndani yako, Kristo anabubujika ndani yako kama kisima, kama mito ya maji. Kwa nini unaitiwa kumtangaza Kristo? Unaitiwa kutoa kumshuhudia Kristo kama mitume waliomshuhudia bila hofu, bila woga. Kuna wakati mgumu, kuna wakati usiokuwa mgumu. Kila nyakati unakubali kushuhudia Kristo, unakubali kusema Yesu anaishi, unakubali kusema wewe mama, wewe mjani, kuna Yesu wa wajani, kuna mume wa wajani, wewe yatima, kuna baba wa wayatima. Unakubali kumwambia, unakubali na neema. Umesikia wale ambao atakapomrudisha atafanyaje? Akumtoa kwenye dhambi. Maana fahamuni kwamba huyo anayemrudisha mwenye dhambi kutoka njia yake ya upotofu ataiokoa roho yake kutoka kifo. Haleluya! Utajiokoa mwenyewe, maana hiyo neema mbao umemtoa katika mmoja kutoa upotofu na mbao atamfahamu Mungu, utaokoa nafsi yako na dhambi nyingi zitaondolewa. Maana kuwa mbinguni ni shangwe, mbinguni wa malaika wanacheza, mbinguni wa malaika wanashangilia, na duniani wengine wanajaa furaha waliyejua siri. Maana mmoja anapoacha uovu na kamrudilia Mwenyezi Mungu, aliyokuwa ni kahaba, aliyokuwa ni kahaba, ukakuta baadaye na ndiye kanasema, ndiye kanaitangaza habari njema.
Aliyokuwa na watesa wengine, aliyokuwa na watesa, maana ni mshirikina au hajui, hawezi kuona kwa wengine wakihubiri juu ya Yesu, wakitenda makubwa, wakiombea magonjwa, wakisaidia, anaona wivu, anakuwa na hasira kuona yule naye akianza kuitangaza habari njema kwa furaha, akianza kushuhudia tena. Kuna furaha mbinguni, niwaambie watoto wa Mungu, kuna furaha mbinguni, kuna furaha duniani kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu. Haleluya! Na ndio maana ni zamu yetu, ni muraliko wetu ambao tumepewa na Kristo kwenda kuitangaza habari njema, kwenda kuwasimulia habari ya Yesu. Simulia rafiki yako, simulia mtoto wako, simulia kaka yako, dada yako. Usiogope, ni bora kutenge, ni bora kutukanane, ni bora kuambia vibaya, ni bora, lakini usiogope kumwambia kwamba ukiona naingia katika njia ya upotofu, mwelezee ili wakati wa hukumu, wakati ninapokufa, ninasema ninapokata roho, na ndipo na hukumu na kuwa mbele zangu, na hukumu takuwa mbele zangu. Na ndio maana kila mara ninakumbusha kwamba tukumbuke mimi na wewe ni wasafiri, na tukitafakari juu ya mwisho wa siku zetu tutaogopa dhambi. Mara ngapi na tafakari juu ya mwisho wako? Mara ngapi na tafakari juu ya mwisho wangu, itakuwaje nitakapoacha dunia hii? Ndugu zangu, shetani isifunge macho, maana kwenda kutazama yaliyo ulimwenguni. Haya yote tunayoyatazama, anayotamanika, anayoonekana ni mazuri, anaishana na ulimwenguni. Kimwili baba isikudanganye, kimwili kibinti, kijana isikudanganye. Ukumbwe na tama, ukumbwe na uzinzi, ili uache utukufu, umwache Mwenyezi Mungu, umwache ambaye ameukomboa, umwache ambaye amejitoa kwa ajili yako, na ukarudia mahali pale umetoka. Wengi wanakubali kurudia walipotoka, wanaiacha njia ya ukovu, wanamuacha Kristo. Inawezekana unanisikia unataka kumuacha kwa sababu ya changamoto, kwa sababu umechelewa kuolewa, maana umeona kwamba ni bora nichukue njia, nifungue njia yangu mwenyewe, ni bora nichukue mwamuzi mwenyewe. Hiyo ni sauti ya Ibilisi. Mungu hajashindwa, Yesu hajashindwa, tuna Mungu mbinguni. Kubali kumkaribisha, kubali kumshirikisha Yesu, kubali kuwa na uvumilivu, kubali kuwa na subira. Usipasue njia mwenyewe, usiseme kwamba, usione kama Mungu haweze, ni lazima naanze kutegemea waganga wa kienyeji. Utamtegemea baadaye, utaenda utakuta naye amefariki, utakuta naye amebadilisha jina na kuitwa marehemu. Utategemea nani? Utabakia. Lakini heri kama nilivyosema juzi, aliyomtegemea Bwana Yesu, yeye hafe, yeye ni wa milele, yeye ndiye, yeye ni yule yule. Haleluya! Umetegemea Mungu wa Israeli, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu aliyonipenda akakupenda, akamtoa mwanake, akamtoa huyu Yesu ili aweze kunifia, akazichukua dhambi zangu. Amenipenda ningali nanuka dhambi, amekupenda ungali kahaba, ungali unanuka dhambi, ametupenda tungali tunanuka dhambi. Uangalie, angalia imani yako. Na ndio maana ninasema angalia imani yako, ambia wengine, ombeaniana, shauriana, usiogope kusema, mwelekeze na mwambie hiyo njia unaelekea si njia ya ukweli. Tusaidiane tuweze kusaidiana sisi wote tuende mbinguni. Tusaidiane ndugu wa dada na wakaka, maana tunajua tuko katika vita. Inawezekana wauweze kuelewa, lakini tuko katika vita kubwa, vita kubwa. Sijui unaelewa nyakati tunazoziishi. Ni nyakati ambazo zimetajwa katika maandiko matakatifu, ni nyakati ambazo zimetajwa. Wengi wanafikiria, wanasema kwa nini vita? Kwa nini kuuana? Kwa nini ndugu kutengana? Kwa nini hawaelewane tena? Hawaongee tena? Mambo mengi kadhalika, yote utayakuta. Soma vizuri, soma Mathayo 24 vizuri, uimalize, utaelewa nyakati, ukamshirikishe Roho Mtakatifu, maana bila Roho wa Mungu utaelewa.
Nyakati tunazoziishi. Na ndio maana ninasema ni nyakati za kumtangaza Kristu, ni nyakati za kuwafuta wengine, ni nyakati za kuambia wengine habari ya Yesu, ni nyakati za kuambia kwamba ulimwenguni hatuna makao ya kudumu milele, maana kwetu ni mbinguni. Halikuwepo mafarume, halikuwepo waraisi, halikuwepo viongozi waheshimiwa, halikuwepo watumishi wa Mungu, lakini leo unaitwa marehemu. Lakini waliotenda vema, waliokwenda na kuifanya kazi ya Bwana vema, wamepumuzika. Wamepumuzika. Wengine wameona hapo hapo, wamemuona Mwenyezi Mungu, wamekaribishwa. Maana walio watakatifu, walio watakatifu. Haleluya. Kaza mwendo, mtoto wa Mungu. Ni kweli tunayapitia magumu, tunapita kwenye mabonde na milima, lakini angalia imani yako, angalia imani yako binti, angalia imani yako mama, angalia imani yako kijana. Usiogope anapokuwa mitikisiko, unapoona mabonde, unapoona milima, unapoona majaribio, angalia imani yako. Yesu yupo. Mwambie Yesu, unapowasaidia wengine usinipite. Naomba na kuhitaji, ila usimwambie, mwelekeze yeye, anajua unachohitaji. Usikubali kupasua njia mwenyewe, narudilia tena. Lakini kubali Yesu. Inawezekana hauone, wewe hauone, lakini Yesu anajua unapopasua njia. Nahitaji umwelekeze, yeye anajua, yeye ni muumbaji, anajua ninayohitaji, anajua unayohitaji, anajua kama unahitaji kuoa, anajua kama unahitaji kuolewa, anajua kama unahitaji kutunza familia, anajua kama unahitaji kutoka katika madeni, unahitaji kusoma, unahitaji kupata mtoto, unahitaji kujifungua salama. Mwambie wewe peke yako, Bwana Yesu, kwako nimeweka matumaini, sina mwingine, nimempa matumaini, nimeweka matumaini kwako, na Mungu atakusaidia. Asante, ninaomba Roho Mtakatifu akujalie kuelewa ujumbe wa leo, ili tuweze kusaidiana, tusaidiane, tusaidiane kuombeaniana, tusaidiane kutangaza Kristo bila kuwa na hofu. Tukubali kuambia wengine, kuwatoa katika mahala ambapo unakuwa amepotea, kuwarudisha tena katika njia ya ukweli. Maana nasi tutakuwa tumeokoa nafsi zetu kama maandiko alivyosema, tutakuwa tena tumejiletea baraka mbele za Mwenyezi Mungu. Tuombe. Ewe Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu mwaminifu na mwalimu wa ukweli, naomba endelea kufundisha msikilizaji wangu, ili ujumbe wa leo umsaidie kukua kiroho, kwenda kuitangaza habari njema, kwenda kumtangaza Kristo, kuendelea tena kusaidiana, ili sisi wote siku moja tuone utukufu wa mbinguni. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi ni wakati wa kumwambia niguse tena. Inawezekana tena umenisikia, lakini hali yako ni ngumu. Unaona kwamba nasema ninamhitaji Yesu anisaidie, maana nimejaribu kila aina nitoke katika hali ya tamaa, nitoke katika hali ya uzinzi, lakini ninapojitahidi, nikijitahidi mwezi mmoja au nikijitahidi wiki mbili au wiki moja, roho inanikokota tena, ninarudia kutenda dhambi ile ile. Lakini mwambie leo niguse, nitakuwa salama. Ili roho ile roho ya uzinzi, wewe akiwa una roho ya uzinzi inayowaka ndani yako na unahitaji kabisa, unahitaji itoke ndani yako. Leo mwambie Yesu niguse, na roho hii ikatoweke, ikatoweke, na mimi nitashauria wengine, nitashauria wengine, nitasaidia wengine watakapokumbwa na hali hiyo. Na ukashike kwenye kizazi chako, weka mkono. Tutaenda kuomba, nitaomba kabisa roho hiyo ya uzinzi ikatoweke, maana shetani anajiinua sana kwa hali ya uzinzi. Na siku ya leo ninaombea wajazito, maana watoto wachanga wanaendelea kufariki, wanaendelea kulaga ulimwengu. Mama na mtoto na kiumbe kinakuwa ndani yake. Wengi wanakuwa mahala ambapo hakuna mahospitalini. Mungu akasimame mwenyewe. Kuna ambao ni wajazito Na hata wakikuwa wajawazito, hofu inaingia kwa sababu wanaona wajirani wao walikuwa wajawazito wamepoteza maisha na viumbe vimo ndani yao na watoto ndani ya tumbo. Tumuombe Mwenyezi Mungu alinde wajawazito, alinde watoto walio ndani yao, viumbe vilivyo ndani yao. Tuwaombee, tuwaombee. Tunaenda kuombea wajawazito na tuombee ndoa, familia, maana kuna changamoto. Na tutaombea tena wale wagonjwa. Wakati tunapoombea wagonjwa, basi wewe ukiwa ni mgonjwa, inua mkono juu ya mgonjwa huyu unaomuombea. Ikiwa ni wewe mwenyewe unaumia mwili mzima, weka mkono kifuani na mwambie Yesu, kinigusa leo nitakuwa salama. Gusa roho yangu, gusa figo langu, gusa macho yangu, gusa kichwa changu. Mwachie, mwachie Yesu yeye mwenyewe apasue njia, akutengeneze, akufinyange upya. Usione unaona ni manani, unaona ni milima, lakini hayo ni madogo kwa Yesu. Haleluya. Tunaenda kuomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, ninakuja mbele zako nikisema asante, maana wewe peke yako ni mwaminifu. Ninajua Bwana niko mahali hapa ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na ndio maana ninamleta msikilizaji wangu, maana aliyojikuta katika kikundi hicho ambacho nimetaja Bwana, wanaosumbuliwa na roho ya uzinzi, roho ya uasharati, mwili ambao unawaka ndani yao. Amefanya kila aina, mara anaposimama wiki moja, wiki mbili, mwezi, miezi miwili, anarudia tena kuanguka katika hali ya uzinzi, hali ya usharati. Lakini leo amepata neema na amesikia sauti hii ambaye inamwitia, ameshika mkono, ameweka Bwana katika kwenye kizazi, anaweka mkono Bwana, amefunika mkono muda na saa hii. Naomba Baba, ile roho ya kuwasha moto wa tamaa, ile roho ambaye imemkumba, ile roho ambaye imo ndani yake Bwana ya uzinzi, najua ule mama ambao mkuu wa wazinzi katika muda na saa hii, ile roho ambaye imemutesa inamfuta utenda uzinzi, inamfuta kusaliti mke wake, inamfuta usaliti mume wake katika muda na saa hii, ambaye iliaka ndani ya binti huyo, ndani ya kijana huyo, kila muda nasikia inawaka, kila muda nasikia nataka kufanya uzinzi, kufanya uasharati. Mungu, ninaomba chini ya moto, moto kutoka msalabani, ile roho ikateketezwe na ikasikie sauti yako Bwana, ikasikie sauti yako Bwana Yesu. Ile roho inaowasha moto ndani ya binti huyo, kijana huyo, mama huyo, mama huyo, kijana huyo, baba huyo, ikamutesa, inamkokota kila mara kufanya uzinzi katika muda na saa hii, ikasikie sauti yako Bwana Yesu, ikasikie sauti yako Bwana Yesu, ikaweza utoweka ndani yake, ikatoeke, ikatoeke. Rikabasaka rita korobokondarabasaka rikarabasaka rimakasa korobokondarabasaka. Ninafuta kwa jina la Yesu, ninafuta kwa jina la Yesu roho ya uzinzi na ikamate kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto, ninaachilia moto kutoka msalabani, moto ukaiteketeze, ikaiteketeze, ikateketee ndani ya kijana huyo, ikateketee ndani ya mama huyo, ndani ya binti huyo, kijana huyo, baba huyo, inateketea. Ninaachilia moto, moto kutoka msalabani, unateketeza, unateketeza. Rikabasaka, rikabasaka, rikarabasaka, ribakasaka, rikabakasaka, inapotea, inapotea. Asante Bwana Yesu, asante kwa wale ambao unawaweka huru, asante kwa wale ambao umewagusa, asante kwa wale ambao umeondoa na kuteketeza roho ya uzinzi, roho ya shtama, roho ya kuwaka ndani ya mioyo yao. Asante Bwana Yesu. Mwombe moyo mpya, weka moyo mpya, mweke ulioweka, uliweka viungo, mupange upya. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante kwa wale ambao umewafanya upya. Utukufu na heshima vikurudilie Bwana Yesu. Endelea Bwana kuwagusa wengine ambao muda na saa hii Bwana Tunaenda kuwaleta wajazito ambao Bwana wengi wanahangaika, ambao wengi Bwana wamepata shida, maana wanapokwenda kujifungua wengi wamepoteza maisha, na wengine wajazito muda na saa hii wanaona hofu na kuogopa. Wengi wako mahala ambapo hakuna hata mahospitalini. Mungu naomba tembelea wajazito Bwana, gombatia wajazito, maana watoto wanaenda kuangai, wanaenda kuuraga dunia, wangali wachanga, wangali ndani ya tumbo ya mama. Mama anafariki na mtoto tumboni. Yesu, tunakatala kwa jina lako Bwana. Ninaachilia damu yako ya uzima, ninaachilia uzima juu ya mama huyo ambaye ameshika tumbo lake, ambaye ni mjamzito Bwana, muda na saa hii hata hofu ilikuwa inaingia ndani yake, naifuta kwa damu ya Yesu, naifuta kwa damu ya Yesu, maana kutawaliwa kunatoka kwako Bwana. Natamka uzima juu ya kiumbe kilo ndani yake, na juu ya mama huyo, na juu ya mama huyo, na juu ya mama huyo. Roho ya uwaji, roho ya uwaji ya kuua mama na mtoto, na katala kwa jina la Yesu, ikanyanganywe kabisa. Ninajua shetani alipokuwa amechimbua kaburi, ninafuta kwa jina la Yesu. Rimakasaka, rimakasaka, risikarabababababasaka, ribababababasaka, rika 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 rababababasaka, rika masaka, katika jina la Yesu natamka uzima juu ya mama huyo mjamzito, juu ya mama huyo mjamzito na kiumbe kilo ndani yake, juu yake, katika jina la Yesu. Bwana kajifungue salama watapopita katika operation Bwana, hata muda na saa hii au siku yoyote tena. Mungu, naweka madaktari, naweka waganga mikononi mwako Bwana, watakapowashughulikia mikono isikuwe yao, vyombo isikuwe vyao, lakini baraka kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, sema asante mahali ulipo wewe ambao umeshika tumbo lako, nasema asante, sema asante, asante Bwana Yesu, maana tunaamini kwamba Yesu ni mwaminifu, ataenda kutendea kama vile umeamini katika muda na saa hii. Asante Bwana Yesu. Na muda na saa hii tunaombea amani ulimwenguni, ila ninawaleta Bwana wanaoteseka, ndoa zinavunjika, wengi wanageukana, wanageukana Bwana, wanaume wanawake. Yesu, ndoa zimekuwa katika muda na saa changamoto, ndoa zinavunjika usiku na mchana. Bwana Yesu ni cherezo tena na wanaolewa. Mungu, naomba tembea katika ndoa ya mama huyo, ndoa ya baba huyo ambao shetani ameshaingia, vurugu imeingia, kelele imeingia, maana ni hali imekuwa ngumu ya kuangusha na kuvunja, ya kutenganisha. Yesu, hautashindwa, wewe ndio wenye amani, unaitwa Shalome, Mungu wa amani. Bwana leta amani, angamiza shetani, shetani akaitoke nyumba hiyo, shetani akatoe katika nyumba hiyo, achilie familia hiyo, achilia familia ya mama huyo, ya baba huyo, kuanzia muda na saa hii, kuanzia muda na saa hii, urobokondarabasaka, robokondarabasaka, robokondarabasaka, unatoka kwa jina la Yesu, unatoka kwa jina la Yesu. Robokombarabasaka, robokombarabasaka, rikasaka, rikasaka, kwa jina la Yesu. Bwana, tunatangaza amani, amani ndani ya familia hiyo, amani katika nyumba hiyo. Asante Bwana Yesu. Bwana, barika viongozi, wajalie hekima na maarifa, wape moyo wa unyenyekevu, wasiongozwe na hekima kiulimwengu, lakini hekima kutoka kwako. Tunahitaji amani ulimwenguni, katika mataifa. Bwana, ondoa, badilisha mipango ya shetani na ukaweke mipango yako Mungu. Asante Bwana Yesu. Tazama walio wagonjwa muda na saa hii, Mungu gusa mmoja baada ya mwingine. Ameweka mkono wake kifuani, amegusa mahali pale anapoumia. Bwana, na achilia, achilia mafuta muda na saa hii, mafuta yako Bwana, mafuta ya Roho Mtakatifu. Gusa mama huyo, gusa binti huyo, gusa kijana huyo, mtoto huyo, magonjwa gatoweke, magonjwa sugu, magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya mahini, magonjwa Bwana ya kansa, nindarabasa ko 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 kakaka titarabatanda kotokotokota ritakatakata kondrabasaka. Ninaachilia uponyaji, ninaachilia.
Uzima, ninaachilia uzima kwa jina la Yesu. Yesu, unganisha mifupa. Yesu, unganisha mishipa. Nyosha mkono wa mama huyo, nyosha mguu wa baba huyo, nyosha mguu wa mama huyo, nyosha miguu yake, nyosha mikono yake, nyosha mbavu zake, gusa macho yake Bwana, endelea kugusa kichwa chake, gusa Bwana Yesu, usinyamanze kimya, maana wewe unatosha. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Gusa mmoja baada ya mwingine, atakuwa salama Bwana. Mtoto atakuwa salama, aliyokuwa anapumulia katika mipira atakuwa salama, atapumua pumuzi zako, maana wewe ni mfinyanzi. Finyanga mtoto huyo, finyanga mama huyo, finyanga binti huyo, finyanga kijana huyo Bwana, bila kuangalia aina ya magonjwa, maana ni jambo gani? Je, ni jambo gani Bwana usioliweza wewe, Mungu wenye nguvu na mamlaka, wewe ambaye umemfufua Lazaro ukamtoa kaburini, amemaliza siku nne Bwana, ukamtoa Lazaro, ulipasua bahari, ulipasua njia juu ya bahari, wakaiona njia kavu. Mungu, pasua njia afya, pasua njia ya afya ndani ya mama huyo, binti huyo, kijana huyo, vidonda vikakauke, vidonda vikakauke. Asante Bwana Yesu, natosha Bwana, utukufu na heshima ni vyako. Asante Mungu, asante Roho wa Mungu, asante Mungu, maana tunaomba kwa machache, wewe unajibu kwa wingi, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Nikutakie weekend njema mtoto wa Mungu, ila endelea kutambua kwamba mimi na wewe ni wasafiri. Twende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi. Ukuwe na wakati mwema, uendelee kuambia kama tulivyopewa, kutangaza habari njema, kuambia wengine habari ya Yesu. Tusaidiane, tuombeane, tusaidiane katika safari ya kuelekea mbinguni, maana mimi na wewe tukiungana, hakika tutashinda vita. Hakika tutashinda vita, maana vita zetu sio zetu. Bwana Yesu yuko pamoja nasi kuweza kutupambania. Haleluya. Uwe na weekend njema, uwe na wakati mwema. Mungu akubariki, Mungu akujalie neema na baraka, akuepushe na kila aina shetani aliyoandaa, afunga ajali zote zilizoandaliwa kwa ajili ya watoto wa Mungu, na achilia damu ya Yesu, na achilia uzima. Asante, ubarikiwe sana. Mungu anakupenda, ila na mimi ninakupenda mtoto wa Mungu. Nawezekana unanifahamu wala haunifahamu, ila muhimu ni kuombeana. Amina.